Mambo vipi mdau wa michezo, mambo vipi mwana East Africa, mambo vipi mwana Africa, mambo vipi Mtanzania? Ni kwa mara nyingine tena tumekutana na mashabiki kindakindaki wa TP Mazembe, kunguru mweusi kutoka katika jiji la Lubumbashi, Congo DRC. Shikamo mzee.
Marhaba, vipi hali?
Au naanza kusema mbote.
Sango nini?
Malamu ozabie.
Toza tres malamu kitoko makasi.
Bonane.
Bona nepe pana yo.
Merci beaucoup. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mr. Albert Kasongo Badibanga.
Okay.
Kwa watu wananifahamia kwa jina ya Papa Badi.
Papa Badi, unatoka Kongo sehemu gani?
Yeah. Nimetoka Kongo sehemu ya Lubumbashi Wantash.
Wantash. Kwa umekuja moja kwa moja kuishuhudia TP Mazembe kimenyana na Yanga.
Kabisa nimekuja moja kwa moja mimi mwenyewe kama Thomas nijionee na macho.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kuja Tanzania kutazamia mechi kama hii?
Najua mimi tangia kuzalikwa mpaka leo mimi ni TP Mazembe katika damu. Hata TP Mazembe anacheza na mke wangu, mimi ni TP Mazembe. Mali TP Mazembe anaenda na mimi naenda. Ndio maana nimekuja hapa.
E bana, yeye hata TP Mazembe acheze na mke wake atasimama upande wa TP Mazembe. Haya ni mapenzi na ni mapenzi ambayo yamejengwa na Moise Katumbi, boss wa timu ya TP Mazembe. Sasa baba, una maneno gani au una ujumbe gani kwa mashabiki wa mpira wa Tanzania ambao wanatazamia kwamba Yanga atambonya bonya, atampiga vibaya TP Mazembe kirahisi yani?
Tunajua mkiangalia orodha ya Yanga mpaka leo, mtuambie kikombe gani Yanga amesha kuchukua katika Afrika. Sasa si mnajua TP Mazembe ni jina kubwa na vikombe nyingi sana. TP Mazembe ni mkubwa mbele ya Yanga.
Okay, ukiachana ukubwa wa TP Mazembe, unahisi kesho unaona TP Mazembe ikiwa katika hali gani kesho nafikiri Jumamosi TP Mazembe itakuwa katika hali gani ya kimchezo?
Kama kawaida TP Mazembe amecheza na timu kubwa sana. TP Mazembe ni jina, TP Mazembe pia ni esprit, vile tunasema kwetu Kongo esprit, yani ni kitu kiko ndani ya damu na ndani ya kichwa. Kama unakuwa kwa TP Mazembe, yani hata ulikuwa mtoto unakuwa mkubwa. Yani TP Mazembe anaenda hapo kama kubwa mbele ya Yanga.
Ukiona watu wazima wanaongea vitu itabidi uviweke moyoni. Una neno gani ambalo unaweza kuambia mashabiki wa TP Mazembe ambao walisababisha fujo katika nchi ya Kongo dhidi ya Yanga na TP Mazembe katika mji wa Lubumbashi? Labda wewe kama mtu mzima ambao unaweza kushauri watu au kuongelea kitu wakakuelewa, ni kitu gani ambacho unaweza kuongea juu ya hivyo vitu?
Unajua hata sisi tumesikitika sana kusikia kama kulikuwa na fujo. Kuna sehemu hiyo washabiki wa Yanga waliingilia, ni upande kuna wavibaka. Bali duniani mzima vibaka viko fasi zote zinafanya makosa hiyo, watu wa TP Mazembe wajue, hata serikali mwenyewe ajue. Imetuvunja moyo, tunaomba msamaha kwa wandugu zetu wa Yanga. Tunajua kama watu wa Yanga siku hizi tuko pamoja, wanajua tuko pamoja. Hata ule anaitwa nini, maneja wao mkuu anaitwa nani, kuna jina mnamuita hapa
Yule anaitwa no, yule alikuwa TP Mazembe.
hapana, huyu mwenyewe anasimamia Yanga siku hizi
Saidi.
Saidi. Hata juzi juzi hapa engineer alikuja Lubumbashi, Moise Katumbi akampokea, tulikuwa naye kwa uwanja wa Kenya.
Engineer.
Aliona sisi ni watu tuko na discipline ile litokeza, tunasema Watanzania ni wakarimu, na sisi nao pia. Hiyo ilipita, vibaka viko mahali pote. Tunaomba msamaha, washushe moyo, mpira iko ndani wa uwanja, si nje ya uwanja.
Wewe kama ningekupa nafasi ya kuchagua wachezaji wako katika kikosi cha TP Englebert Mazembe Kunguru Mweusi, wachezaji wawili au watatu ambao unahisi wanaweza wakaipatia TP Mazembe matokeo siku ya Jumamosi, ni wapi?
Siku ya Jumamosi matokeo inaweza kutoka na huyu mchezaji wetu anaitwa Badamasi. Badamasi ni mchezaji bora, na pia kuna Kabwita, Oscar Kabwita ni kijana anakuja, ni moto huyo, na tuna hakika kama huyu kijana wetu alikuwa mgonjwa kidogo, saizi amekuwa sawa, anaitwa Patient Mwamba, na mtamwona kama Yanga atakula ile inapaswa kula hiyo siku.
Kutokana na matokeo mabovu ya TP Mazembe siku za hivi karibuni, unahisi wewe kama mdau wa TP Mazembe wa muda sana, unahisi ni kitu gani ambacho kiliangusha TP Mazembe katika kupitia wakati mgumu kipindi kidogo kilichopita?
Unajua TP Mazembe alikuwa kwa marufuku, hawezi tena kutununua wachezaji, na pia kuna wachezaji wengi walienda. Sasa tuko na watoto bado hawajakomala kabisa, na tutawapatia hiyo changamoto ya TP Mazembe, na utaona Mazembe tarudi kama kitambo vile ilikuwa. TP Mazembe inaitisha Afrika mzima.
Okay. Wewe na mzee Kasongo mwenyewe, ni wewe yule Kasongo ulioimba ile nyimbo ya Kasongo au ni Kasongo yupi? Watanzania wanataka kukufahamu.
Mimi ni brada mdogo wa Kasongo wa Kanema. Huyo alikuwa mwanamuziki pale Nairobi kwa bendi inaitwa TP Mazembe, nayo pia ameshaaga. Ule ni ndugu yangu pia, tumetoka sehemu moja, tumekaa pamoja. Hiyo ni brada wa nyumbani kabisa kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Bana, wewe kama mzee wa kitambo na umeanza kushabikia mpira nafikiri ilikuwa ni zamani sana.
Ndio
Unaongeleaje swala la Pepe Kalle kuimbia nyimbo timu ya Young Africans kutoka Kongo kuimbia nyimbo ya Tanzania?
mwanamuziki yoyote duniani mzima ni mfanya biashara, mali akipate kidogo bwana anaimbia, na hiyo nyimbo ni nyimbo mzuri sana, anatapa Yanga, Yanga Afrika, champion Afrika. Hiyo ni nyimbo mzuri pia. Alikuwa mwanamuziki sana, alikuwa bonge, alikuwa tunamuita kama tembo wa Kongo.
Afrika.
Hiyo ni jambo mzuri sana kama mwanamuziki.
Okay, nafikiri ni mdau wa michezo sana mpira. Au unahisi katika kikosi cha Yanga ni mchezaji gani ataenda kuwapa changamoto TP Mazembe?
Mimi nimeona huyu kijana kama anaitwa Musonda.
Kennedy.
Kennedy Musonda, hata sisi tulimtaka, mnajua ule na anaitisha huyo kwisha. Hao wengine ni watoto, hao wengine ni watoto.
Dube, Pacome, Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli.
Mtoto bwana hajakomala bwana, hajakomala, afanye nguvu tena, afanye kazi nyingi bado.
Bana, huyo ni Baba Kasongo. Pia tuko na mashabiki wengine, hawa ni mashabiki wa Top Engleba Mazembe, Kunguru Mweusi, watoto wa Lubumbashi. Mbote
Ah, mbote papa, boza bien?
Nazabie Malamu.
Ah, nga pe naza bien vraiment bona.
Kombo na yo nani?
Ah, kombo na nga babengaka nga Gaël, mais kuna na Katanga babengaka nga GB Batteur.
Jibi Pate.
Ouais, le batteur international.
Juu ya match ya Yanga, olobaka nini juu ya match ya Yanga?
Ah, hapo tutaingia mswahili yetu ya Katanga juu ya match ya Wanga, donc shie tuku pale roho baridi sana, tuko natuliza roho, donc tutafata match na baridi pampembeni. Tunajua hii ni match bebe na tunakuwa kucheza juu ya kuwafurahisha tu. Sasa tutamipika tu ya kumienea na tunatoka tunarudi kwetu Kongo.
Tanzania, unaona Tanzania ni nchi ya kitu gani, ya aina gani hapa Tanzania? Unaona kitu gani ukija Tanzania, unaona tofauti gani?
Ah, mi sione vraiment kiata Swahili na ni compliqué sana. Acha ninge mswahili yetu ya Kongo depuis mimi kuya hapa, donc hakuna kile kinanishutusha humo. Kongo yetu donc tuna kila kitu. Ndio kusema vile tuko tunakuya hapa ni njua mambo ya match, tuwe mambo mengine hapana. Malgré tunakula tunakunya, na kesho ndio tunachunga match ya kusema tupike batoto, tuwapatie system yetu ya kusema ni batoto ni batoto, ifo kesho babambe mpani.
Tumekutana na mama Socialite, mwasi ya Kongole. Yeye ametoka Lubumbashi kuja Tanzania kushuhudia mechi. Mbote mama.
Mbote bandeko, kitoko makasi.
Oza malamu. Kombo na yo nani?
Kombo na nga Belange ya miziki Kaziki.
Oyebi koyemba?
Ah, si nayebi oyemba.
Oza musicien?
Ouais.
Yo betela
Ah, ya solo.
Oui. Oui. Nake na Europe mpo nasalisa doni. Nous sommes ensemble, pas de soucis, hein.
Mais merci. Bonne année mama.
Bonne année na bino nyonso, nalingi bino, je vous love.
Karibu na Tanzania.
Merci beaucoup.
Juu ya Tanzania unakuya kuangalia match ya Yanga na TP Mazembe.
Naye kotala match ya Mazembe, nayebisi bango bokozala na souci te, tokoganye, tokoganye, tokoganye.
Siko bino mubeti bango combien?
Bon, na tobeti te, me tonyata bango.
tolingi to beta.
Tonyata bango, tonyata.
Hao ni mashabiki wa TP Mazembe wanasema watawapiga Yanga, watawapiga tena.
Bye.